Ya kukabidhi vyeti kwa watu maalum, na kadhia hii tampa mic kiongozi wetu mkuu wa shughuli hii Sheikh Msafiri Kitumbo, yeye ndio atasimamia zoezi hili. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sio shehe wa kata wala sio shehe wa wilaya wala sio shehe wa mkoa. Mimi nimezaliwa mtaa huu. Nilipo ghorofa hapo katibu mkuu ndio nimezaliwa. Kama tulivyoambiana mchana kwamba sisi vijana wa mjini kati, sisi katibu wetu mwenezi wa wilaya amesema nimezaliwa hapa, maanake ndio wenye shughuli hii. Wazo la kuanzishwa maulidi lilitokana na samai ya mtoto wa bwana mwenye mvua Komba, mwenye nyumba hii. Siku ya maana tumekubaliana badala ya kupiga piga miziki usiku ile mikesha, angalau tuwe tunakutana kwa masaa machache, tunamtakia rehema na amani Mtume. Kwa hiyo siku tukiwa kwenye ndoa ya Komba, kama yupo kule kule anaweza akatoa salamu, tukazungumza mimi na mdogo wake hapa, kama tumeweza kufanya samai mpaka saa 8 hii, tunashindaje kufanya maulidi? Kwa hiyo tuliandaa kwa mwezi mmoja. Maulidi ya mwaka jana tulisoma tarehe 29 mwezi wa 10. Hii ni maulidi ya pili. Sasa maulidi ya mwaka huu imekuwa na msisimko wa tofauti. Mahudhurio haya ni makubwa, inawezekana yakawa ya kwanza katika historia za maulidi, labda zile maulidi za wakati marehemu Mufti Sheikh Issa bin Shaaban Simba alipokuwa sheikh wa mkoa wetu, ndio tulikuwa na safa kama tulifanya jana na maulidi ya mkoa. Kwa hiyo msisimko wa maulidi hii tunaouona mwaka huu umechangiwa na ngamia, umechangiwa na wazo la kwamba kwa nini tusichinje ngamia kwenye maulidi ya mwaka huu. Tulikuwa tumekaa mbele hapa, huwa kuna sehemu wanakunywa kahawa panaitwa Galilaya Mbeya. Mtu mmoja akasema, shehe, kwa nini mwaka huu tusichinje ngamia? Mimi nikamwambia nimelipokea, nitalifanyia kazi. Aliyetoa wazo hilo sio Muislamu. Mimi nimesimama kwa ajili ya kutoa tuzo kwa watu maalum, ndio naeleza sababu kwa nini tunawapa. Kwa hiyo wa kwanza nisiseme sana, maana nikajikuta nimekaa kwenye jukwaa la kutoa mawaidha. Wa kwanza ni yule aliyetoa wazo la maulidi hii kuchinjwa ngamia, anaitwa Francis Rafaeli Moria. Sisi hapa Uswahili tumemzoea kwa jina la MC. Na kuomba Mheshimiwa Katibu umkabidhi kwa kutambua wazo lake kwamba limechangia msisimko wa maulidi hii. Wengine wakae chini.
Geukia huku. Geukia.
Angalia kamera. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Certificate ya pili wanasema certificate of appreciation. Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu mkoa wa Shinyanga inakushukuru kwa mchango wako mkubwa kwa kutuunga mkono na kuunga mkono Uislamu. Certificate hii ya pili tunamtunza Bwana Mwenye Mvua Komba ambaye shughuli hii ndio tunaifanya kwake na vijana wake alioa ndio tulipata wazo la maulidi. Na certificate ya pili ya tatu, maana tumezigawa katika makundi matatu.
Ya tatu.
Kuna zile tunasema ni diamond, alafu kuna gold.
Kuna sifa ndio hizi mbili tumemaliza. Kwa tunaingia za gold. Tunaona zina tofauti kidogo. Huyu ni Bwana Azan Saidi maarufu anaitwa Mufti wa Kahama. Sio mufti kwa maana ya kile cheo, mufti wa nchi hii ni mmoja tu. Samahatu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Sasa huyu tunamwita mufti. Azan, kwa nini tunampa tuzo? Kwanza ni mdau mkubwa wa harakati za Kiislamu. Mwaka jana tulianzisha mashindano ya Qur'ani kanda ya Ziwa na Magharibi. Yalifanyika msikiti wa Ibadhi Tabora. Yeye alikuwa ni mgeni rasmi. Akaomba yale mashindano ya Qur'ani yafanyike kikanda kwa kuanza na mikoa 7: Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Tabora, Kigoma, Rukwa na Katavi. Na yeye ndiye mdhamini. Na akasema mshindi wa kwanza wa mashindano ya Qur'ani atampa zawadi ya tipa. Tipa ile ya kupakia michanga hiyo. Kwa sababu unaweza ukapewa hela ukala, kesho wewe ukaonekana huyu alikuwa milioni 20 hazipo. Ukipewa tipa manake utakuwa bado unapewa kitega uchumi. Mwaka huu Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulikutana sisi, mimi ni mratibu wa SHIWAMATI mkoa. Tulifanya mkutano mkuu wa SHIWAMATI mkoa wa Geita, na yeye alikuwa mgeni rasmi. Sisi tulihitaji tuwe na gari kwa ajili ya maulidi tu. Kuna wakati madrasa zinashindwa kwenda kwenye maulidi kwa kukosa usafiri. Akatuahidi kutununulia noa 4 kwa mikoa minne: Shinyanga, Mwanza, Geita na Tabora. Na kwa kuanzia tufungue akaunti tuwekee milioni 14.
Takbir!
Kwenye maulidi hii ana mchango wake, sitosema. Kwa hiyo tunampa cheti hiki cha kutambua mchango wake kwa sababu ni miongoni mwa waliowezesha maulidi hii. Hayupo, yuko Geita. Aliomba niipokee mimi. Mimi namteua ndugu yake ambaye ndio mhasibu wa maulidi yetu. Mtauona mkeka kwenye grupu letu. Huyu ndio mhasibu anaitwa Abdallah Aljabri. Kwa hiyo yeye aipokee kwa niaba yake.
Angalia.
Azam Said Mufti. Na ni sahibu yake kweli Mufti. Ya certificate ya pili katika hili kundi la pili tunampa Mustafa Muhammad, ni kijana mwenzetu tena umefundisha sana, anaishi mtaa wa pili. Ni miongoni mwa ambao huwa inapotokea mkwamo wowote kwenye masuala mengi ikiwemo hili la maulidi, mara nyingi kimbilio letu ni yeye. Ameniambia mama yake mzazi ndio aipokee. Kama yuko hapa sasa, sijui utaratibu utakuwaje, asimame akabidhiwe na mkuu wa wilaya Mama Mustafa. Huyu kwa sasa hivi yupo Kibondo. Haya, certificate ya tatu ya kundi hili la pili ambayo tunasema ni goldi tunampa Bwana Yusuf Ramadhani Matuba. Bwana Yusuf Ramadhani Matuba. Wale walioko kwenye mkeka kule kwenye grupu letu wanaona alichokifanya. Lakini alikupa mchango mkubwa kipindi ambacho amefiwa na mke wake. Yaani hatutarajia ule mchango aliotupa kama tungeweza kuupata, kwa sababu ni muda mfupi tu alikuwa amefiwa na mkewe. Walioko kwenye grupu letu la Maulidi mjini kati wakiangalia kwenye mkeka wataona alichokichangia. Lakini sio hivyo tu, kwenye mambo mengi, na ndio dereva wako wa leo aliyekupokea na ambaye utakuwa naye mpaka utakapoondoka katika mji wetu wa Shinyanga. Ndio.
谢谢，这个数。
Naam.
Certificate ya tatu katika hili kundi la pili, ya nne hii tunawapa Jambo Group. Jambo Group, kwa sababu nadhani Jambo wenyewe sasa hivi kuna Jambo FM na wako Instagram, lakini kwa sehemu kubwa sana utaona jina lake tumemtaja Suleiman Hamisi. Na yeye imekuwa ni kimbilio letu mara nyingi. Wengi kwenye majambo kama haya ya maulidi na mengine wana sehemu na mchango mkubwa. Tumetambua kile ambacho wamekifanya kwenye shughuli hii na kwenye shughuli zote. Namuomba mwakilishi, na yeye mwenyewe alisema aje Ustadhi Sulemani Hamisi aje aipokee kwa niaba ya mkurugenzi. Ustadhi Suleiman. Ustadhi Suleiman ni Hamisi. Hamisi Suleimani. Basi ndio Ustadhi Idris. Sasa
Amelala.
wahi basi mzee.
Amelala.
Maana maulidi tusema saa 6 ishe, bado tuna dakika 40 tu.
Ameamka.
Angalia sasa. Njoo, njoo kwa. Njoo kwa. Sasa mzee.
Fresh
Haya sasa. Kundi la tatu katika certificate ni ile ambayo tunasema Diamond. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiangalia kauli mbiu yetu ya maulidi hii tunasema maulidi yetu kiunganishi chetu. Aliyetoa wazo la ngamia sio Muislamu, aliyemnunua ngamia sio Muislamu. Naomba nikarudie. Aliyetoa wazo la ngamia tumemtunza Bwana MC hapa, sio Muislamu. Aliyemnunua huyu ngamia tumemnunua kwa thamani ya 3,500,000. 3,500,000. Hatukutoa mfukoni. Kwenye grupu letu la michango hakuna mchango wa ngamia, watu wameona tu. Maulidi yetu kiunga, naomba niseme kidogo. Mgeni rasmi, naomba dakika moja. Wakati tunakwenda kwenye maulidi Geita, hiyo nini, kwenye mkutano mkuu wa SHUAMAT, tukiwa na Sheikh Kabeke na baadhi ya viongozi wa Mwanza na Shinyanga, tulipovuka feri Busisi pale, sawa bwana, kulikuwa na askofu wanajuana na Sheikh Kabeke kwenye kamati zao zile za amani za viongozi wa dini. Yule askofu alikuwa anakwenda Jinja, lakini anaanzia Katoro, siko Sheikh, yuko na familia yake. Akauliza kama tuna nafasi tumchukue twende naye. Sheikh akasema jamani, kuna baba askofu hapa, tumchukue na familia yake wote. Tukakubaliana na watu. Tulipofika Geita, kwa mbele kule kuna kituo cha gari zinazokwenda, yeye akaomba tumshushe pale stendi. Sheikh akasema, Sheikh Kabeke akasema kwani mbali? Akasema sio mbali, basi twendeni. Tukampeleka yule askofu pamoja na familia yake, tukawaacha pale, wakatushukuru, wakatuombea. Tukiwa njiani tunarudi, Sheikh Kabeke akasema baadhi ya watu hasa viongozi pengine wa dini nyingine wanawaaminisha waumini wao kwamba Waislamu wanawachukia sana Wakristo. Yaani na inawezekana kwa yale matishio ya magaidi. Lakini kuna majitu huwa yanachukua mtu yanamweka pale na bendera ya la ilaha illa Allah zinasomwa na aya za Qur'ani, alafu anachinjwa. Kwanza yale ni maigizo. Kwa hiyo wakiona ile wanaambiwa, si unaona Waislamu wanawachukia wasiokuwa Waislamu. Sheikh Kabeke akasema kwa hili tulilolifanya kwa mchungaji, kwa huyu askofu, itakuwa sio kazi rahisi kwa mtu kuwaambia watoto wa askofu huyu kwamba Waislamu hawapendi Wakristo. Na unanielewa? Kama maulidi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahudhurio haya kama yatakuwa kuna mchango wa ngamia umetokana na watu ambao sio Waislamu, kwa maana aliyetoa wazo na aliyenunua. Sasa tunamtunza yule ambaye ndiye alitununulia huyo ngamia kwa 3,500,000. Mheshimiwa alitajwa hapa Aliwahi kuwa mbunge kwa vipindi viwili katika jimbo letu la Shinyanga mjini. Na alikuwa naibu waziri wa nishati na madini, na alishakuwa naibu rais au makamu rais wa bunge la Afrika. Hao wanaita rais wa bunge la Afrika, sio? Wao walikuwa kaimu naibu, wanaita kaimu naibu. Naibu rais wa bunge la Afrika, Mheshimiwa Stephen Masele. Na hapa niseme, kumekuwa na maneno maneno, sio yeye anataka kutoa, ni sisi ndio tunamuomba atupe. Naomba nirudie, sio yeye ndio anayezipata maulidi. Tukishakuwa na maulidi tunamuona yeye ndio yuko karibu na sisi. Wako tuliowapelekea barua za michango wakatuambia tuna barua 4, hatuna nafasi ya barua. Maana yako maneno. Kwa hiyo sio kama yeye anatupata, sisi tunamfuata. Maulidi ya wilaya tunajua alichangia, maulidi ya Rahmani alichangia, umeelewa? Na kila sehemu anachangia. Isihusishe maulidi hii na siasa zenu. Naomba Sheikh Masele simama. Utapata nafasi ya kuzungumza. Sallallahu ala Muhammad. Naam. Certificate nyingine tunamtuza, maana tunasema hivyo, wengine kumtuza, wengine kutuza, Mheshimiwa Sheikh Hassan Musa Wakabeki. Mwaka jana mkoa huu wa Shinyanga mwaka jana ulisoma maulidi 9. Mimi ndio mratibu wa Shua Maji. Na ukitaka nikutajie nitakutajia. Kwenye maulidi 9 zilizosomwa Shinyanga, Sheikh Kabeke alihudhuria maulidi 5. Ya kwanza ilikuwa hii alihudhuria. Ya pili ilikuwa ya Binti Hadi. Yaani kule msikitini, hii shehe sio ya msikitini. Na hapa niwaambie kwamba mimi ndo nakomaa na hii. Kwa sababu kule ni msikitini. Kuna siku anaweza akaniambia thank you. Sitasimamia tena. Kwa hiyo hii ndio ya kwangu. Niwe imamu nisiwe imamu. Hii ya barabarani shehe. Kwa hiyo ya pili ilikuwa ya msikiti wa Binti Hadi. Tutaisoma tarehe 13 Januari. Ya tatu ilikuwa ya Mufti Simba. Sawa? Maana kwenye maulidi ya Sheikh Abubakari hakuwepo, alikuwa ameenda nafikiri Morocco kama si nini Misri au Misri. Ya tatu, ya nne ilikuwa ya Madrasa Rahmani Ukongoji. Na ya tano ilikuwa ya Madrasa Kiraukwa ya Sheikh Ahmed Mangapi. Tano kwenye maulidi, na anafanya hivyo kwenye kila maulidi. Wiki iliyopita alikuwepo kwenye maulidi ya wilaya na tulikuwa tumetoka Kigoma kwenye maulidi hiyo. Kwetu sisi kanda ya Ziwa na Magharibi ndio jembe letu.
Allahu Akbar.
Tunatambua juhudi zake katika kumweleza Mtume.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tusiseme mengi pia.
Sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa nzuruni.
Hii ya mwisho ni ya kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. Maulidi ujio wako kwanza, nilipokupigia simu na kukuomba uwe mgeni rasmi ukakubali, na kama walivyosema mchana, wewe ni rahimu, umejishusha na mpaka leo tuko na wewe kwenye maulidi hii kama mgeni rasmi. Hapa nisiseme mengi. Sasa tulikuwa na mgeni rasmi na tulikuwa na mgeni maalum.
Naam.
Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Masele, wewe ndio uje mkabidhi katibu mkuu. Maana vitu vyenu vinafanana.
Naam.
Na kama asingekuwa yeye ungekuwa wewe hapo.
Mgeni rasmi inshallah, naomba umkabidhi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sina la kusema, tutakutana baadaye. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ya hapa mjini naweza kusema ni sawasawa na WhatsApp, kila baada ya muda kuna update, tunapata material mapya. Ilivyokuwa mwaka jana sivyo ilivyo mwaka huu. Biidhnillahi taala, tunataraji tukiwa hai mwakani tena itakuwa bora zaidi maradufu insha Allah. Kikubwa sote tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na macho mabaya ya watu wabaya wasiopenda kuona shughuli za kheri kama hizi, na atupe nguvu na moyo wa kuendelea kuchangia. Nisiendelee, maanake sio nafasi yangu, nimejisahau. Nimejisahau. Hii yote ni raha, unajua yote ni raha. Itifaki, sawa, itifaki. Hapa ratiba yangu inaonyesha kuna nasaha ya dakika 10 ya kumwongelea ambaye tumekusanyika hapa kwa ajili yake, ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimkaribishe Sheikh Abu Bakar Ibn Uthman, hii nafasi yake aweze kuzungumza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.